Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Sema wamejichanga, wamenunua ndoo ile kubwa.
Mkuu wa wilaya Mufindi mkoani Iringa, SaadaMtambule, amewataka wafanyabiashara wa soko kuu Mafinga kuchukua tahadhari ya kujikinga na ugonjwa wa corona kwa kuvaa barakoa na kuweka maji tiririka na sabuni katika maeneo yao ya biashara. Mtambule ameyasema hayo baada ya kuwatembelea wafanyabiashara wa soko hilo kwa ajili ya kutoa elimu na namna ya kujikinga na ugonjwa huo.
Kama mlivyoona tumetembea hapa, kuna watu wamechukua tahadhari, wamevaa barakoa kwa maana ya wafanyabiashara na wanunuzi, lakini wengine wameweka maji tiririka pamoja na sabuni. Lakini kuna baadhi kama 50% hivi ya wafanyabiashara wa hapa kwenye soko hili la kwetu la Mafinga hawajazingatia hizo taratibu, kwa maana hawana maji na wengine hawajavaa barakoa. Kwa hiyo na sisi kama serikali ya wilaya tuko na wataalamu wenzetu, tunatembea kuona jinsi wananchi walivyokuwa wamejikinga, lakini pia na kusisitiza na kuhamasisha juu ya uchukuaji wa tahadhari.
Aidha, mkuu huyo amesema wafanyabiashara hao wanapaswa kufuata kanuni zote za afya ambazo zimekuwa zikitolewa na serikali ili kujikinga na ugonjwa huo.
Hii ni sehemu mojawapo, lakini tumepita kwenye mashule yetu ya sekondari, lakini tuna maeneo yetu ya taasisi zingine za umma kama kwenye vituo vya kutolea huduma za afya. Kwenye hayo maeneo mengine yote za kutolea huduma za kijamii, afya zile za serikali, tumeshatoa maelekezo na hata ukienda huko kwa kweli yamezingatiwa. Lakini kwenye mataasisi mengine, kwenye viwanda pia tumewafikia baadhi, lakini nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wenye viwanda wote kuhakikisha wanazingatia hizo taratibu. Kuna viwanda tunajua viko hapo Mufindi vina watu 200 wafanyakazi hadi 300, na hata leo nilikuwa na baadhi ya wamiliki wa viwanda tumewasisitiza kuhakikisha kwamba wanazingatia taratibu hizo za afya kwa ajili ya kujikinga na huu ugonjwa.
Innocent Mwagama, mganga mkuu wa hospitali ya mji wa Mafinga, pamoja na Filinus Mgaya, mwenyekiti wa soko kuu Mafinga, wote kwa pamoja wamesisitiza kuwa elimu walioitoa haitoishia hapo bali itakuwa endelevu. Hata hivyo, wataendelea kuhamasisha wananchi kujikinga na kuweka maji tiririka kwenye maeneo yao ndani na nje ya soko hilo.
Kwa hiyo nisisitize tu kwa wananchi tuendelee kuchukua tahadhari, tuzidi kujikinga. Maambukizi haya yapo, tukichukua tahadhari tunaweza tukajikinga na tukabaki salama. Ni elimu endelevu, tutapita kila mara kuhakikisha tahadhari zinachukuliwa na kuzidi kutoa elimu ili biashara tunazofanya ziweze kuwa salama kwa wafanyabiashara wote, lakini pia kwa wateja wetu.
Namshukuru Mungu, watu wana mwitikio mkubwa. Wana mwitikio mkubwa, lakini asilimia zilizobaki hizi ndio maana tumepita na mheshimiwa, tumewahamasisha kwa kiwango kikubwa, na wengine mpaka sasa hivi wanaendelea kuweka maji tiririka, sabuni kwa ajili ya kujikinga. Lakini pia tumewashauri sana wawe wanajitahidi kuwahamasisha wateja wanapofika pale, wawaambie wanawe mikono kwanza, anawe mikono anapofika, lakini anawe mikono pia anapoondoka. Lengo kubwa ikiwa ni kwa ajili ya kuhamasisha watu wetu tubaki kuwa salama. Lakini tunaendelea kupambana, asilimia waliobaki hawa tunaendelea kuhamasisha kila siku, kila tukifika tunaendelea kupita kwa ajili ya kuhamasisha, maanake watu wana tabia ile ya kujisahau.
Baadhi ya wafanyabiashara wamepongeza kitendo cha viongozi hao kuwatembelea na kuwapatia elimu ya ugonjwa huo. Mfanyabiashara katika soko hilo, Oliver Viatu, alimaliza kwa kusema,
Ugonjwa wa corona upo na tunamshukuru Mheshimiwa DC kwa kutupitia katika soko letu kuu la Mafinga. Ndugu wananchi pamoja na wateja wetu, tunaomba tujikinge. Utakapokuwa unaingia kwenye duka lolote, mtaona kuna ndoo hapo tumeziweka, naweni pamoja na sabuni kabisa. Pia futeni mikono, au mnaruhusiwa kabisa pia kutembea na sanitizer kabla mjaingia sehemu yoyote kupata huduma. Hakikisha umejikinga, na pia ikiwezekana tuvae barakoa. Mimi mwenyewe sijavaa, lakini kuanzia kesho nitaanza kuvaa barakoa. Corona ipo na inaua, kwa hiyo tujitahidi kujikinga.
Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.